Tukiingia katika swala la mitandao, pengine mitandao ya kijamii iko na athari gani hasa katika ndoa za vijana?
Mitandao ya kijamii kwanza, kuna uhasidi mkubwa ndo umetatiza sana.
Mm.
Wajua kuna mambo ya riaa, yani kujifanya kwamba wewe una uwezo na huna uwezo.
Uwezo.
Kwanza ile kuchukua ile selfie, sijui mwaita selfie, kupiga picha alafu status, sijui TikTok, ati nyumbani kwako.
Ndio. Maposti.
Yani kuna njia nyingi za hila hila, ati wamchukua mtoto, yani sitting room, humchukui mtoto wewe wataka kuonyesha kwamba una TV kubwa.
Naangalia. Mtoto wako
Ati jikoni nafanya mahamri, wapiga jiko, upigi jiko utakuonyesha kuna fridge. Wajua haya mambo tusipange, hizi ni hasadi zote.
Ndio.
Mnafahamu watia watu hasa, ndipo pale utasikia gesi ililepuka. Gesi jikoni ikilepuka, kuna compressor ya fridge ndio imeenda, kuna na oven pale, umefahamu, ndio ishaenda hiyo nyumba.
Mhm, mhm.
Kwa mambo yako tu hasad, hey, fulani ameolewa juzi, kumbe amenunua hii, amenunua, watakia nini?
Mm. Mhm.
Kwa hivyo mambo ya posting kwenye mitandao hii, posti upuzi.
Mhm.
Kuna mambo ya kina Gachagua weka, kuna mambo sijui ya Irani vita weka, lakini mambo ya nyumbani kwako jaribu ufiche.
Weka. Mhm. Mhm. Mhm.
Hasad iko kwenye wazi, ile kitu ambacho chawekwa wazi kile open ndo huhusudiwa.
Mhm.
Kitu akionekana kitahusudiwa vipi?
Mhm.
Wewe ukisema hasidi ana sababu, usinitafutie sababu. Hasidi hana sababu, sababu shampa wewe ya kuhusudiwa, utahusudiwa.
Mhm. Mhm.
Ikiwa hasidi hana sababu, usitafute sababu ya kumuonyesha.
Mhm. Mhm.
Na mahasidi wako karibu pale pale nyumbani, ndo wanajua maendeleo.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo jaribu, una mtoto wako umemzaa mzuri, mtoto wako amefaulu, achana nao. Sasa hao watu ambao waonyesha ndo wakufanye nini?
Mhm.
Haya, sasa tumeona mtoto wako amfaulu, mtoto wako asoma vizuri Qur'an, tumfanyeje sasa sisi?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hii mitandao, hasa wanawake, upande wa wanawake, utamwona mtu ameweka nini tu stand akaweka na simu yani ati paka nguo.
Mhm. Jirekodi.
Wajua hizi nguo hawa wafanyi biashara sengine atanichekesha. Wewe wataka kuonyesha kwamba kuna madera mapya yameingia, si tuonyeshe tu dera hili limeingia.
Ona, ehe, mengi.
Sawa umevaa, sawa umevaa, haya sawa na mtandiko.
Ndio ukivaa wewe litakufit kama hivi.
Sasa wazunguka mpaka nyuma waangalie, sasa ndo tuangalie nini sisi? Watembea sasa ndo tuangalie ukitembea na hilo dera utakuwa vipi? Ah jamani.
Si ndio nayo ukinunua itakuwa ingufit kama hivi.
Hizi zote hizi yani ni hapo hapo kutafuta hizo, yani iwe ni mke wa mtu sasa, iwe ni mke wa mtu ushaharibu, iwe ni mwanamke ataka ni binti pia ushaharibikiwa, kwa sababu nani anasema huyu atumia mitandao hivi, hajanunuliwa, nza dukani tu hizi ndo watu wanunue.
Mhm. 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 Mhm.
Jengi mnunulia kama hizi kila mahali zitakuwa zikipigwa picha hizi na mapema wajiharibia mabinti.
Mhm. Mhm. Na kwa upande kwa wanawake ambao kwamba wanatumia simu 24 hours, mme yuko labda anataka kutayarishwa chakula nini, weko katika simu. Sasa huu ni vipi huyu?
Sasa hapa wewe utaamua, ikiwa wewe utaenda kutafuta mke uoe, huu mwache uwasimu, huu sekretari.
Mhm.
Si kwa ubaya, mwambie bwana, mimi nimeamua kufanya sekretari.
Nakuona uko busy sana. Eh.
Kama una notes zako mpatie, kuna research zako akufanyie.
Mhm.
Tafuta mke na mapema, huna haja kukaa na huyu mtu.
Mhm.
Yaani kaa kama
Sana angalia pishi.
ha?
Sana angalia pishi kwa simu.
Mapishi. Sasa mapishi sipikiwi. Angalia mapishi akafanye nini?
Akupikie, si ndio?
Hanipiki.
Nakwambia niko busy mume wangu naangalia pishi.
Haifai hivyo. Engeangalia pishi kabla mume hajaja. Huyu mume wa kushughulikiwa. Unajua huwa atoka kwenye vita. Mimi nasema akitoka kwenye vita haja kwenye amani, mpatie amani.
Ndio.
Hizi vita vingine, yani mume raha yake akiingia nyumbani ataka ule uonekano wake, atambulike kwamba kuna bosi ameingia.
Mhm. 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 Mhm.
Hata sekretari nafikiri bosi akiingia huwa tofauti na baada ya bosi akiingia huwa tofauti.
Mhm. Mhm.
Yani takaonekana mume mbosi akiingia, na mpaka na huu bosi mpaka ukubali huu mbosi yeye ndo amejipeki cheo, ni Mungu amempa cheo huu mbosi.
Mhm. Mhm. Ndio.
Na bosi siku zote hutoa, yeye hutoa, hukupa pesa, ndo anashughulikia ile nyumba, huu bosi wenu, mpaka ukubali, muheshimu.
Mhm. Mhm.
Kama humuheshimu bosi kutaharibikiwa. Na wallahi mume ikiwa aangalia nyumba vizuri, wajua kuna watu nje wote wasema ah, fulani mashallah, wao hawajui ndani kwamba mke wake ni mtu wa masimu 24/7, hajui, hawajui hawa watu kwa sababu mume mwenyewe amemezea tu.
Saidia. Mhm. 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 Mhm.
Wallahi akimwacha tu, hasara kubwa iko wapi? Kwamba watu watauliza kwa nini huyu amemwacha? Huyu akitoa reason, haa, na mimi pia sitaki, na mimi sitaki.
Mhm.
Na kuna wanawake wengine kuna kitu wajaribu, wasijaribu kabisa.
Mhm.
Ukiniacha leo nitaolewa kesho. Nakwambia hizi zitafanya misuli katika kufanya viazi na chapati.
barabarani.
Kwa nini? Labda alikuwa anajipanga kwamba kuna mtu next.
Hakuna mtu, hakuna wanaume ambao wapenda wanawake kama wanawake walioolewa.
Eh. Mhm.
Kwa sababu gani? Expenses is very cheap. Wajua kwamba kuna fala fulani atashughulikia kila kitu, mimi kidogo tu, hukimtoa kwa chipsi, mkifanya naye sex story imeisha.
Mhm.
Huyu fala ndo ataangalia kila kitu nyumbani.
Mhm.
Hiyo ndo shida.
Mhm. Okay. Mhm. Na mhm.
Kwa hivyo ngoja nimalize kwanza.
Mhm.
Kwa hivyo mwanamke yani amuheshimu, nasema hapa kwenye heshima hapa ndio kila muheshimu bosi wako.
Mhm.
Akisikia ameheshimiwa, umeshapata kila kitu. Kila kitu utakacho nyumbani ushapata.
Mhm. Mhm.
Bora tu ajue mume wangu, na usijifanye, ukijifanya utajulikana. Usijifanye haya mume wangu sijui nini ushakuja na usijifanye, kwa sababu fakeness itaionekana tu.
Masha, sina kupokea. Kwa hiyo onyeshe ki.
Fanya kilillahi, Mungu naye kusaidie.
Mhm.
Kwanza ukifanya ile kilillahi tu peke yake, kilillahi.
Mhm.
Yani usijifanye ache kama ngoja basi hujachana ndevu, ngoja kuchane, hujatia vifungo.
Ama ilikuwa hatuelewani. Sasa kesho ni harusi ndo nakupokea kwa uzuri ili ninunulie.
Kuna malengo. Ndo kwambia ufeki utajulikana, ufeki wako utajulikana.
Ndio.
Okay, huu kuanzia juzi namuona hivi, kumbe kuna kitu, kuna janga laja.
Mbona leo nenda kukaribisha vizuri.
Kuna kitu
Washangaa vipi? Ukishamaliza kula kwambia haya kesho na harusi.
Na ukiamua wewe kuanza kumheshimu mumeo, kumpatia mambo mazuri, usitaje vitu vya kuombaomba.
Ndio. Mm.
Usitaje kabisa, sijui mikono yangu takapiko, sijui atajua tu. Wewe mfanyie mwezi mzima, na wallahi ukimfanyia kama mwezi mzima, yeye akaona ufanya kweli, ye mwenyewe atakupa.
Mm. Mhm.
Sasa wewe kwa mfano useme unataka kwenda kununua kitu cha 1000, mume wangu pa shilingi 3000, hukumuomba, utanunua ununue, kisha kesho kutwa akupatie 5000, kile kingine utafanya.
Utanunua.
Uendelea tu kuwa real, real, real.
Mhm. Mhm.
Achana mambo ufeki, kujifanya feki feki, atutafuta viguo viguo.
Mhm.
Siku zote huvaa nguo za kukukaba, imekuwa sasa wavaa, waonyesha mishono.
Wampokea vizuri.
Hapana.
Tena wanawake wanakusudia, najua kuwa hatupatani vizuri. Sasa leo namkaribisha.
Tena mume wako akumbuka juisi ya mara mwisho uliyompatia siku ile alipokuja kufungua nguo, siku ya harusi, siku ile ndio glasi ya mwisho ulimnywesha nini?
Ndio.
Juice. Ati sasa umeanza. Mume mwenyewe anasema, kuna wengine hawana subra. Ehe, we niambie tu ataka nini? Sitaki mambo upuzi mimi.
Mhm.
Sema wewe sasa utaanza.
Maanake najua.
Oh, fanywi jambo. Mimi nitaka kusema ngoja nasuluhisha mambo, wewe ushakuja jua.
Mhm.
Ashakujua kwamba kuna kitu ataka kumwambia.